Shikamoo.
Hebu keleleni. Majambazi 2030 masalimia nini? Mmefeli karibia robo tatu ya darasa. Hebu kaeni chini.
Mwalimu samahani, mimi ni mzazi wa Kitufe, nakuomba nje mara moja.
Ehe.
Mwalimu, hivi kuna faida ya mwanafunzi kusoma darasa sita kaudia mara 4?
Wewe ulitakaje? Urudie wewe badili yake. Akili ya mwanao naijua imeoza. Tena bora wengine hata wanapata sifuri. Yeye hata hiyo sifuri hapati. Yupo nyuma ya sifuri. Halafu sasa hivi unakuja hapa kuniuliza faida ya nyumbu wako kusoma. Mimi mzazi mwenzio, darasa lishanivuruga, wamefeli. Wewe ndio unakuja hapa kunivuruga. Mwanao alikuwepo kwenye chumba cha mtihani na alikusanya, ila mtihani wake haupo. Kakosea mpaka jina. Huyo mtoto au mzinga wa nyuki. Kaulize bodi ya shule huko, mkungu wako wa ndizi unaupikia mtoli au unauuza?
Kama wewe ndo mwalimu, hawa wanafunzi watafaulu kweli?
Kwa kuwa nawafanyia mtihani mimi. We mzazi umepagawa eti? Unajua shida nayopitia kufundisha wanafunzi wengine mazemwelu, wengine wajielewa. Unajua kazi ya kuwalinganisha akili. Ilivyo kazi, unajua ilivyokuwa kazi. Haya, huyo mwanao utamlinganisha akili saa ngapi? Kila saa naomba ruhusa ya kwenda chooni. Ataanza kujaza mavi tu, mavitu yasiyoeleweka.
Yombo, Unaongeaje hivyo na mzazi? Na imekuwaje somo lako wa kwanza kapata 90, wa pili kapata 30, wa tatu kapata 5. Haya, huyo wa mwisho ana ngapi?
Kuna wengine hata sifuri hawana. Ndio tulikuwa tunajadili hilo hilo swala na mzazi mwenzangu.
Nani mzazi mwenzako? Umetoa maneno makali sasa hivi naona mimi kama mzazi.
Sasa ndo na mimi nashangaa.
Unashangaa nini?
Nashangaa mshangao.
Hivi, hebu nikupime akili. Huenda tangu upate ajali akili ipungua kidogo. Sufuria ukilifunika likiwa na kitu ndani, hata kama hujakiosha linatoa mvuke. Haya, kwa nini mboga inaungua?
Kwa sababu mvuke umeungua, hakuna kizalisha maji.
8 mara 4, 7 mara 7.
32. 7 7.
Nini wewe?
Wembe mkasi, utajua ulichokisikia ndo hicho hicho. Unakuja kuniuliza maswali, wanafunzi wamenichanganya. Wewe unakuja naye kunikoroga. Haya, wewe 2 jumlisha 5 nisema nini? Haijulikani toto la mtu limetumia njia gani, sijui ya nyuma ya choo, sijui ya njia ya makaburini. Alafu unakuja na yeye kuniambia tunafundisha wanafunzi. Wewe unaokandika mimba na kutoa, unatengeneza nini mbele? Kuwapa tu watoto wa watu digiria ukahaba mapema, kutembea na wanao. Hebu mniache. Li shule lenyewe lina sekondari na primary. Wakuchanganya sekondari, wakusage wa primary, akili itakuwa sawa. Hebu mniache bana. Kama vipi mnihamishe na vyeti vyangu, nitapata kazi sehemu nyingine.
Basi kaendelee kufundisha.
Ni kweli hata mimi nitaenda kuongea na mwalimu mkuu tu.
Na msiniingilie kwenye masomo yangu. Na nyewe wanafunzi, nani aliyejibu msumari ni chakula? Huu mtihani wa nani? Nitatoa mtoto wa mtu meno. Njoo mbele we kunguru mdogo.